Edit, naomba usini zoom, just ninaonyesha kama nilivyo, kwa sababu nimejitahidi sana kupunguza mwili wangu and I'm not expecting Onesmo kuniweka unavyoniwekaga wewe. Unani zoom na nijaza kwenye kamera. I don't want that, right? I hope you're right on that. Guys, unaweza ka request wimbo unataka kusikiliza, nitacheck nao hapa na utaniambia unaenda kwa nani wakati unanisikiliza. Kwa wimbo unanisikiliza, kuna vitu unatakiwa kufanya katika kuhakikisha unampa thamani yule mwanaume wako. Mfano mimi mwanaume wangu, kuna thamani ambayo nampa ya heshima, ya kumheshimu, ya kumpenda, ya kumstiri, ya kumfanya ajisikie ndo bora kuliko wote. We mwanaume wako unajifanyaje kumfanya ajisikie bora kuliko wote? So we are going to look down vitu ambavyo vitafanya umpe thamani mwanaume wako. The first thing, guys, we are going to look at ni ile jinsi ya kuwasiliana naye kwa upendo, kuwasiliana naye kwa adabu, bila kuongea naye kwa hasira, dharau wala kejeli. Those are the master keys, guys, tatu kali ambazo unatakiwa kuzifanya unapowasiliana na mwenza wako, kwa sababu tu unampenda. Ni kuwasiliana naye kwa upendo, kwa adabu. Unapoongea naye usiongee naye kwa hasira. At the meantime, usimletee dharau wala kejeli. Na unatakiwa kufanya hivyo ilhali yeye mwenyewe pia ubebu wako anakufanyia hivyo hivyo. The second thing, lazima ufahamu kwamba ni muhimu sana kwako wewe kuwa na wewe mwenza wako, hata kama hayupo Tanzania, yupo Tanzania, yuko mkoa mwingine, yuko wilaya nyingine, au uko naye hapo hapo, mwache afahamu ya kwamba wewe ni muhimu kwake. La tatu, elezea hisia zako. Try to really express yourself, guys. Hata kama mtakuwa mna mabishano, basi bishana kwa upole na sio kumpandishia sauti, because it doesn't really make sense when you argue with someone that you deeply, deeply love with the tone that you have. Lakini pia onyesha kuwajali rafiki zake, ndugu zake, jamaa zake ambao pia nao wanakujali wewe. Usikae nao mbali, no, kwa sababu mwisho wa siku hao ndo watu wa kuaminiwa kwako, na mwenyewe you really need to trust them. So when you want to be with them, it has to be for good na kwa njia ya kuheshimiana as well. Guys, hakikisha unaonyesha kuwajali pia marafiki zake wa karibu, lakini na kazi yake anaofanya, shughuli anaofanya. Inawezekana ni ameajiriwa au ni biashara. Jaribu kupotezea mambo mfano madogo madogo, mfano tunatofautiana katika tabia, katika maisha na maneno. Mambo mengine unakuwa unayachukulia tu ile kawaida, sio kila kitu unakaa unatafuta unataka kuibua ugomvi. Hapana, Ololufemi should be treated with love, care and respect. Kingine, mwambie kuwa unampenda na unamhitaji, lakini pia onyesha kujali yale mambo anayoyapenda. Kwa mfano, mimi mpenzi wangu anapenda mpira, so unamnunulia ile jezi ya mpira ambayo unaipenda. Let's say kama ni jezi ya Azam FC namba 6, kama ni jezi ya Young Africans, kama ni jezi ya Simba, kama ni Man United, unanunua, let's say labda Real Madrid, unanunua hiyo jezi unampelekea, basi unaambia, "Babe, this is for you," you understand? Lakini pia wanunulie watoto au watu wake wa karibu hizo jezi to just support the whole crew. The shenanigans lazima nao wapate jezi like that. Linda utu wako popote pale, lakini pia linda utu wake popote pale. Uwe na heshima na mwili wako, maana kuna watu wengine zoa zoa majiji, kila kona wapo, kila mtu yupo, kila kona kapita, yani huyo ni hana choices. Sasa wewe lazima uwe na kujiheshimu, usimwongelea vibaya either kwa ndugu, jamaa au marafiki zako, na usiruhusu hata marafiki zako au ndugu zako waseme vibaya. Jana nilikuwa TikTok live for more than 8 hours. We've been having a very good conversation, my sister Laura and the crew, Tamorata, Ishmael and the crew. Yani ilikuwa, it was a big crew, man, it was a gang. Mwisho siku tukawa tunaeleza mke ni nani. Mke wako ni mke wako, mke wako sio rafiki yako, sio ndugu yako. I even told them like, well, the moment nilikuwa naambia Honorable Fatma kwamba the minute unaamua kumrespect mke wako, unamrespect kama mke wako, sio kama rafiki, because at the end of the day ukifanya kitu kibaya, you end up thinking like, oh my God, I have a wife at home, so I need to respect her. Tengeneze pia mazingira ya furaha hata kwa mume wako, yawe mazingira ya tabasamu, lakini tafuta njia ya kucheka na kufurahia pamoja. Usijaribu kufanya mabadiliko ya ghafla, ila tu mweleze apate muda wa kuendana na mabadiliko hayo. Mkiwa mnaenda sehemu kujipumzisha na kuenjoy, make sure ulete matatizo ya nyumbani, hasa katika eneo hilo au matatizo yenu binafsi. Enjoy pasipo mikwaruzano, mifarakano wala migogoro haihitajiki. The place ambayo, let's say you are going Zanzibar for a vacation.
Ukiwa na babe Zanzibar vacation, you have to just chill out and make sure you enjoy your vacation. So guys, this is Lovey Dovey, Monday to Friday, 8.9 Wasafi FM.
Lovey-dovey.